Moja ya kundi la viongozi wa kiroho lilipita, yani hawa UEM walipita kule Kongo na kuona jinsi ambavyo nchi hizi za maziwa makuu, yani zinaitwa maziwa makuu, Great Lakes, wanapita katika hali mbaya sana. Niwasihi sisi wa Tanzania, yoyote ambaye anatamani kuleta machafuko katika nchi, tumsihi na kumwombea kabisa ili ashindwe katika jina la Yesu. Tunahitaji sana amani na utulivu katika nchi yetu. Sisi ambao tumepata fursa ya kuona na kuishi katika maeneo ambayo watu hawana amani, hili jambo halikubaliki. Baba Askofu Dr. Frederick Shoo alipokuwa akiniapisha na kunifanyia sala, moja ya kitu ilikuwa ni kuendelea kudumisha amani. Kwa hiyo ni kazi moja wapo, na kila mchungaji ana kazi hiyo ya kudumisha amani. Niwaombe ndugu zangu, kama kuna jambo zuri kuliko yoyote, ili tusiingie katika jambo lolote ambalo litatuharibia Tanzania yetu, tuendelee kuwa na mazungumzo. Dialogue ni kitu muhimu sana. Hata Mungu mwenyewe kwa Nabii Isaya aliruhusu mazungumzo, njooni tusemezane. Mungu mwenyewe anaruhusu mazungumzo. Tusikatae mazungumzo. Sisi sote, iwe ndani ya kaya, ndani ya familia, katika maisha, na hasa sisi wanasiasa, tusikatae mazungumzo. Ndani ya mazungumzo Mungu anaonekana. Tusichukue hatua nyingine zaidi ya mazungumzo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Tanzania hii ni yetu sote, na hakuna mwingine anayefanya kwa niaba ya Watanzania wengine. Mheshimiwa Rais.